Nashukuru sana Melissa TV kututembelea hapa Bunge la Wananchi Mukuru kwa Reuben. Yangu yatakuwa machache. Nataka kuongelea mambo na insecurity kwa nchi yetu. Bwana Rais, insecurity hii nchi hatutaiendesha hivyo. Uchunguzi inaenda kuchukua saa hii one month na hakuna kenye umefanya. Tunataka kukupea strategy ya kumaliza abduction na insecurity in Kenya.
Yes.
Bwana Rais, wacha kushinda ukizunguka zunguka. Tuanzie kwa IG Douglas Kanja ndani, asiende hata nyumbani, weka yeye ndani.
Home, nyumbani,
Kuja kwa Langat ndani, OCS ndani, officers on duty ndani, chaplain ndani, hata wafungwa wenye walikuwa ndani ya hiyo cell waweke ndani mara ya pili.
ndani, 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 ndani. Yes.
Ndio security kwa hii nchi iwe laini.
Yes.
Huwezi chukua 2 weeks kwa mambo ya insecurity.
Yes.
Sisi maisha yetu itakuwa aje kesho?
Ndio.
Hata mimi najua mkikuja kunichukua mtanifanyia vivyo hivyo.
Hivyo.
Na mimi nakwambia Bwana Rais, mmoja wetu hapa akichukuliwa, sisi hatutazikwa.
Hatuendi.
Hao watu wote watakuwa wamehusika kwa kifo chetu, watukule.
Yes.
Juu huwezi tuua na huwezi kula.
Kabisa.
Kenya watakuwa wanaua, make sure wamekula Bwana Rais. Hii mambo ya kuchukuliwa kwenda kuuawa Bwana Rais, hii maisha yetu itakuwa hatari sana. Hatujui kesho sisi tutawekwa wapi. So mambo ya uchunguzi Bwana Rais, tunaomba ikuwe fupi na ikuwe ya haraka sana. La sivyo tutakuwa na maandamano kila siku kuanzia next week. Nashukuru sana Melissa TV.
Asante sana.